Uliwahi kwenda kupima baada ya kuwa umehisi dalili ambazo sio za kawaida katika via vyako vya uzazi, ukaambiwa una UTI, ukapewa matibabu ya UTI ukatumia, unashangaa umepona for kama wiki moja, lakini baada ya wiki moja unashangaa tatizo liko pale pale. Unakuja kushangaa unatokwa na uchafu, umeganda, unaambatana na harufu au hauna harufu. Unajiuliza, niliambiwa nina UTI lakini nashangaa natokwa na uchafu. Cha kukufahamisha ni kwamba ndiyo urinary tract infections au UTI unaweza ukawa nayo, lakini kadri unavyochelewa kuitibia au kadri unavyoendelea kuwa nayo bila kuipatia tiba sahihi, kwa sababu wanawake wengi wamekuwa wakipata matibabu, anaenda anaelezea changamoto yake, anapewa dawa ambazo anatumia, anapona takriban siku chache, baada ya muda mfupi tatizo liko pale pale. Ni vyema ukatafuta tiba sahihi ambayo inakwenda kukutibia changamoto moja kabla haijazalisha changamoto nyingine, kwa sababu unapokuwa na changamoto moja ukachelewa kuitibia, hiyo changamoto inazalisha changamoto nyingine. Kama we ni mmoja kati ya wanawake ambaye uliwahi kukutwa na jambo hili kwamba ulipima ukaambiwa una UTI, ukapewa dawa za UTI ukatumia, haukupona, ukashangaa unatokwa na uchafu, basi tafuta suluhisho, na kama huko basi unaweza ukashare na sisi hapo kwenye comment ili kuwa kuwaje, ili hata wengine wapate experience.